Yes, uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua temia hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Moja kwa moja bila kupoteza time, taarifa nzito ama issue nzito usiku wa leo ni kutoka kunako makao makuu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutua jijini Dar es Salaam leo hii wakitokea pale mkoani Kagera kucheza mchezo dhidi ya Kagera Sugar na ushindi ambao wameweza kuondoka nao kule Kaitaba wakishinda kweli kweli goli 5-2. Klabu ya Simba Sport Club usiku huu wameweza kufanya baraa zito kwelikweli kwa kutambulisha wachezaji wawili kutokea nchini kule South Africa. Katika timu ya Mamelodi Sundowns wameweza kumchukua Mahamudi Jafari, mchezaji mwingine akitokea timu ya Super Sport United, namzungumzia Moussa Hamadi, wote wawili wakitambulishwa usiku huu. Hii ni taarifa nzito kutoka klabu ya Simba Sport Club mara baada ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili. Klabu ya Simba hawakutambulisha mchezaji yote, tofauti na klabu ya Young African ambayo tayari wameshatambulisha mchezaji mmoja. Simba Sport Club wameanza rasmi kwa kutambulisha wachezaji wawili. Hii ni taarifa nzito na ni taarifa njema kwelikweli kwa klabu ya Simba Sport Club. Wachezaji hao wametua rasmi nchini Tanzania leo hii na kutambulishwa rasmi usiku huu, na kesho kuanza rasmi mazoezi ndani ya kikosi cha Simba Sport Club ili kuingia katika mfumo wa kocha wa klabu ya Simba Sport Club, kocha Fadlu Davids, ambaye yupo katika mchakato mzuri wa kukiimarisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinashiriki mashindano ya shirikisho ya kimataifa, kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kwenye ligi kuu Tanzania bara kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano hiyo. Kocha Fadlu ni mmoja kati ya makocha ambao wamedhamiria kuibadilisha klabu ya Simba Sport Club kutokana na mienendo yake pamoja na mfumo wake ambao umetokea kuwafurahisha viongozi wa klabu ya Simba Sport Club pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club. Na wewe una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa wachezaji hao wawili ndani ya klabu ya Simba Sport Club? Niandikie maoni sema section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye, I see you next time.